Swali kubwa ndani ya siku hizi chache ni kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo kutopanda ulingoni siku ya tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tumesikia pande mbili zikizungumza, Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe, lakini pia promotion ya Puff Promotion ambao wao ndio walikuwa waandaji wa pambano hilo, lakini pia kumetokea watu wengine ambao walikuwa pia wamesuggest mabondia wao wapande ulingoni siku hiyo, lakini pia vile vile kujiunga katika promotion na kudhamini pambano hilo. Si wengine ni Mafia Promotion ambao wao pia wamekuwa wakitajwa katika sakata hilo. Sasa baada ya kusikiza pande mbili za Puff Promotion pamoja na Hassan Mwakinyo, sasa ni wakati wa kuwasikiliza upande wa Mafia Promotion, wao pia wanalizungumziaje sakata hili na nini hasa chanzo cha ugomvi ulioko kati ya pande hizi kilichopelekea mpaka bondia Hassan Mwakinyo kusikika katika baadhi ya sauti akisema kwamba hahitaji promotion hiyo ya Mafia Promotion wawepo na kudhamini katika pambano hilo. Sasa nataka tuwasikilize promotion hiyo ya Mafia kupitia kwa CEO wa promotion hiyo Zaumba akizungumza namna ya tukio zima lilivyo mpaka kufikia hatua hiyo. Lakini kabla ya kumsikiza Zaumba, nikwambie tu una nafasi ya kutusupport kama unapenda kile ambacho tunakifanya kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako hapo. Kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 unao nafasi ya kutusupport. Lakini pia unao nafasi ya kutangaza nasi kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona hapo pia, na kupitia katika email ambayo unaiona unaweza kuwasiliana na sisi. Nasema kutusapoti, na kama wewe ni mfanyabiashara unao nafasi ya kutangaza, kwa sababu kama unafahamu media nyingi zinaendeshwa kwa matangazo. Kwa hiyo fursa hiyo ipo ya wewe msikilizaji na mtazamaji kutusapoti kwa kutangaza nasi hapa au kwa kutuchangia kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona hapo. Nasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii YouTube channel ni bwana inaomba sana pesa. Hapana, sio kuomba pesa, bali ni kuomba kutusapoti. Kama unafahamu baadhi ya media na asilimia kubwa ya media zote unazozifahamu wewe ulimwenguni zinaendeshwa kwa matangazo na sapoti kama hizi. Sasa kubwa zaidi leo ni kama nilivyokuambia ni kusikiliza upande wa Mafia Promotion kupitia kwa mkurugenzi wake au CEO wake Zaumba, ambaye yeye hasa anazungumzia sakata hili kwa upande wao kama Mafia Promotion wanalizungumziaje mara baada ya kusikika kwa bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia kusikika kwa promotion ya Puff. Sasa kumsikilize CEO wa Mafia Promotion kwa upande wao, nao wanasemaje juu ya hiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, nashukuru Mungu tumeamka salama. Mimi nataka kuna baadhi ya vitu niviweke wazi kwa sababu ya upotoshwaji. Kuna watu wengine wanaelewa, lakini wengine hawaelewi. Chanzo kimeanzia hapa. Chanzo kimeanzia hapa cha mimi na yeye. Kulikuwa na game baina yeye na Tina Mpai. Sawa bwana. Nimefika zangu Tanga maskani Domo Zege. Sijui mambo ya ngumi. Mimi toka alivyofariki Mashali na mambo ya ngumi nikaachana nayo, kwa sababu mimi niko katika game ya ngumi toka kina Magoma Shabani. Toka mdogo wangu Abdi Chaya anacheza ngumi ambaye saizi kapotea hajulikani alipo. Mimi niko katika game ya ngumi. Sawa. Kwa nilikuja Tanga kulikuwa na game na Tina Mpai ikiwa sijui. Sawa bwana, anakuja tu katika mitikasi yangu. Nimefika maskani nikakuta kuna mzozo kwamba watu mpaka game ni kama baada ya siku 5 au 6, sawa, watu wana shilingi 80,000 na wanataka kuja Dar es Salaam. Watu wana 80,000 wanataka kuja Dar es Salaam. Mimi wakaniambia bwana bosi umekuja tuchangie. Nichange nini? Bwana dogo anaenda kupigana Dar es Salaam. Nikasema aha, naenda kupigana Dar es Salaam eh. Shida nini? Tunataka tuchukue tashrifu au Costa tuende. Kwa hiyo hatuna hela. Nasema yeye yuko wapi? Yeye katoka. Nikasema subirini. Nikauliza tu bwana, mkuu wa mkoa hapa sasa hivi nani? Nikapigia simu jamaa mmoja pia akaniambia bwana mkuu wa mkoa hapa Mheshimiwa Martin Shegela. Nikasema hakuna tabu. Mimi nikaingia mpaka kwa mzee Martin Shegela. Kufika pale hayupo, nikaonana na katibu wake. Akanambia mzee katoka, njoo kesho. Kesho nikaenda. Kuenda nimefika pale sawa na mzee nikazungumza naye baina ya mimi na yeye. Tulivyozungumza akanambia niitie hapa dogo aje.
Sawa bwana, nimsikie mwenyewe. Mzee pia naona aliogopa ile longolongo. Kweli nikaenda naye. Nilipofika naye, kwanza aliposikia mimi nimeenda kule kwa sababu ya jambo hilo alikasirika. Baada ya kukasirika nilivyorudi, sawa bwana, watu wakamwambia kama wewe umekasirika, sisi hatuna hela, nenda kacheze mwenyewe. Hapo hapo maskani, kwamba nenda kacheze mwenyewe. Sasa mtu anatusaidia, ushaelewa bwana, kama anatusaidia sisi ili mradi twende kwa ajili yako wewe. Wewe umekasirika kusikia kaenda huko. Yaani kilichokukasirisha wewe nini? Lakini mimi niliporudi pale akawa yuko poa. Nikamwambia bwana, siku fulani tunaitwa kule twende. Kweli tukaenda. Wakaitwa wafanya biashara wote wakafika, kina Sheoza, kina na watoto walikuwa hapo, kina Tashrifu wote walikuwepo. Tukachanga donation. Yule mzee akansimamisha mimi nisimame. Bwana, huyu ndio meneja wake. Pesa tunamkabidhi. Nikapewa milioni 3. Nilipopewa zile milioni 3 nikazichukua nikamkabidhi mwenyewe. Nilipomkabidhi mwenyewe akatamka kwa mdomo wake, wallahi wa billahi wa rabbul kaaba, anasema hivi, brother, naomba unisapoti wewe meneja wangu hapa Tanzania. Sawa bwana, yule muhindi awe meneja wangu kwa sababu ya gemu za nje. Mimi nikamuitikia sawa. Katika pesa ile milioni 3 akanipa mimi 20,000. Tena baada ya kumwambia hivi, bwana, mimi pikipiki yangu inasumbua Dar es Salaam, fundi ananipigia masimu, akanipa 20,000. Nikachukua 20,000 nikamtumia fundi. Alipofika maskani akawapa watu 900,000 kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Nikamwambia bwana, leo mimi nataka niondoke. Ilikuwa kama mida saa 11 jioni, saa 12. Akanambia sawa, mimi naondoka kesho au jioni, tutakutana Dar es Salaam. Mimi nikawasha gari, sikupewa hela ya hoteli, sikupewa chochote, nikawasha gari mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam unampigia simu anipokelei. Sawa bwana, tiketi ya kuenda kwenye mechi kaninyima. Ile tiketi, na ile game ilikuwa bure, unataka upate tu tiketi, akaninyima. Mimi basi nikaachana naye, sikuzungumza neno lolote. Game kabla haijakwisha, mimi aliyeniita kunipa tiketi ni Mwazoa na Mtango, alinipa tiketi 4. Watu ambao sikuwapambania chochote kwa staili yoyote, wameniita wakanipa tiketi, nikaenda kuangalia game. Game imekwisha. Sawa bwana, mtu wa kwanza kupigiwa simu mimi, mkuu wa mkoa alinipigia simu, bwana Zayumba, msiondoke Dar es Salaam. Mimi naitikia tu sawa, mpaka tuandae mapokezi sawa, kuficha ile aibu isionekane kuna tatizo. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikasikia tu bwana mdogo akaondoka zake kaenda Tanga, kulikuwa na msiba. Yule mheshimiwa akasemaje, sisi tunataka tukutumie hela. Nikasema hapana, hizo hela mtumieni mwenyewe, akatoe kwenye rambirambi. Tunataka tutumie hela za kwenye rambirambi ili zikatolewa. Nikasema mtumieni mwenyewe. Akatumiwa mwenyewe pesa zake, sikuchukua shilingi yake. Na yeye ndo alianza tatizo. Tatizo lilianzia hapo. Baada ya hapo mimi nikaanza kusupport sasa kuama upande wake, nikaanza kurudi kwa kina Mtango. Lakini kabla ya hapo nilisikia mawaidha tukiwa Mwahako, na yeye alikuwepo kwenye maulidi. Sheikh Samiri anasema hivi, mwanadamu yoyote atakayekosana na mwenzie zikipita siku 3 wasipoelewana, mmoja akifa atakuwa katika watu wa motoni. Nikasema mimi nitakuwa mzembe kuwa katika watu wa motoni. Nikamfuata yeye akiwa maskani. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Basi. Aliniambia bwana brother, nikamwambia bwana mimi nitakuja kumwomba udogo msamaha kama ikiwa nimemkosea. Akaniambia sikiliza, huyu kakaa kwenye kiti, ila hapa akiinuka mimi nakaa kwenye hicho kiti. Sawa bwana. Wewe akiinuka tu mimi nakuita. Kweli aliinuka katika kile kiti, yule Abasi akakaa pale ili yeye asirudi kukaa. Mimi pale nikafika nikamwita, bwana njoo tuzungumze. Alikataa. Yaani kama mtu ambaye anipatilizi. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Yasiri akaniambia bwana brother tuondoke. Mimi nikawasha gari nikaondoka, nikamtumia voice. Nikamwambia wewe ni mdogo wangu, ulikuwa ukifika daa unafikia kwangu.
Yusuf Khamis.
Wewe ni mdogo wangu, ulikuwa ukifikia daa unafikia kwangu. Kama kuna sehemu yote nimekukwaza, basi naomba unisamee, kwa sababu wewe hata uwe mkubwa kiasi gani au mimi niwe mkubwa kiasi gani, basi hatuwezi kufikia daraja za Mungu au za mitume. Kwa hiyo naomba unisamee kila nilipokukosea.
Akachukua ile voice akawasikilizisha watu kuwa mimi najipendekeza nimpige hela. Sasa hizo hela ningetaka kukupiga, ningeanza na zile milioni 3, lakini nilimkabidhi mwenyewe. Sasa hii chuki ndugu zangu inatokana na kitu kimoja, kuto kukubali kwamba mimi nimepata. Yaani kwamba mimi tayari nimekuwa bosi. Sawa bwana, yeye hataki kukubali hilo, na mimi bado sijakuwa bosi kwa sababu mimi sijafika, sijaridhika na hapa nilipo. Shida ndiyo iko hapo. Yaani kuna binadamu katika maisha hawataki tu kukubali kwamba Diamond anaweza, hataki kukubali. Au Alikiba anaweza, yaani hataki kukubali. Kwa hiyo yeye ameshindwa kukubali matokeo ya Mungu kwamba mimi Mungu amenifanikisha kwa kiasi fulani. Ndio chuki ilipo. Mimi nilifika mpaka kwa shekhe. Sawa bwana. Yeye alikataa kuelewana na mimi. Sawa bwana. Basi watu wanaongea vitu vingi wasivyovijua. Hivi wewe mtu umkusanyie milioni 3 apate kwa jambo lake yeye, alafu akakupa 20,000 bado ukaridhika, alafu tiketi za mechi pia akakunyima, bado wewe unatoka kwenda kumuomba msamaha. Sasa wewe unakuwa binadamu wa kiasi gani? Basi wewe shoga. Kwa hiyo msiongee vitu msivyovijua. Yule mtu ana matatizo, yani analo tatizo linamsumbua, na tatizo linalomsumbua kwamba fulani yuko juu zaidi yangu. Hilo ndo kitu asichokitaka. Chunguzeni hapo Tanga hapo, chunguzeni kuna mabondia wangapi haelewani nao, au walimu wangapi hawaelewani nao. Imefikia hatua walimu wanakuwa watumwa dhidi yake, yani wanaogopa. Na katika dunia hii ukikosa mtu wa kukwambia ukweli, wewe umefeli. Kuna mtu mmoja katika hilo kundi lake, hilo ni ustadhi. Juzi nilimwambia hivi, wewe unashindwa kumwambia huyu ukweli, na wewe ni mwanachuoni umesoma, wewe elimu yako haijakufaa, kwa nini unashindwa kumwambia huyu unakosea? Na ukishamwambia tu wewe unakosea, ujue uko tofauti. Mimi nilikuwa nikifika maskani, sawa bwana, ili anaweza akapita machungwa, akapita nini, vitu vya kawaida, ukawanunulia watu, mkaambia watu tutokeni. Yeye peke yake akasema sitaki. Wale watu nikiondoka nao akirudi, anawaambia nyinyi mtatiwa nyinyi. Napenda sana kushobokea shobokea watu. Wakati mtu huyo huyo katika gemu yake na Tina Mpai, mimi nilitoa 500,000 kumpa yeye ili atoe t-shirt zake. Alafu yeye anawaambia watu nyinyi mnapenda kushobokea shobokea watu tu. Watu nini mnawajua mnawashobokea. Umeona bwana? Kwa hiyo tatizo lake roho yake nyeusi, hataki kukubali. Sawa bwana? Mimi nimemchukulia mjomba Hamisi pikipiki. Maneno yalioongeleka nyinyi hamuyajui. Mnakaa tu mnazomwambieni ukweli. Shida ni moja tu. Shida mnataka kufanya ibada ya kumwabudu, hamtaki kumwambia ukweli. Unajua mtu anapoambiwa ukweli na watu wengi anajua kabisa mimi nimekosea. Lakini huyu anasema hivi, anasema hivi. Mwambieni ukweli. Nini nimemfanya? Hakuna, wallahi wa billahi wa rabbul kaaba, na pia tena kama kuna chochote nimemfanya, Mungu asinipe riziki mpaka nakufa. Hakuna. Kwa hiyo mwambieni ukweli, msifiche fiche. Anakosea, anatakiwa akunjue nafsi yake, asafishe nafsi yake, maisha mengine yaendelee. Hata kama lipo limemfanya jambo, nimemkosea mimi silijui. Hivi kuna kitu gani kisichokwisha? Kuna kitu gani kimesemwa hapa duniani yeye hajasikia? Au matusi gani yamezungumzwa? Hivi nyinyi mnajua mimi nililetwa polisi, nikaambiwa nauza madawa ya kulevya, nikapelekwa mpaka chumba geni. Mwisho wa siku ikaangaliwa ikaonekana ni chuki. Sasa mwisho wa siku akasema polisi, bwana, haya mambo yameletwa na mtu fulani. Lakini nyinyi hamjui, mnaongea vitu msivyovijua. Mwambieni apunguze chuki, afanye kazi. Acheni mambo ya kishamba, aache ushamba. Kwanza yeye ni mshamba wa lile jina alilokuwa nalo. Aache ushamba. Mambo yanaenda alafu yanapotea, wanakuja watu wengine. Kwa hiyo ukikataa kukubali kwamba kuna watu wengine wanakuja, hilo ni tatizo la afya ya akili. Nimemaliza. Hivi mimi nina akili gani za kukaa na kumshawishi Hamisi uovu asiongee na ndugu yake, alafu yeye Hamisi akakubali? Yaani Hamisi sawa bwana, ana akili gani mbaya kiasi hicho? Ukishaona mtu anaapa viapo kwamba azikani na ndugu yake, mnatakiwa mkae muangalie, kwa sababu ndugu yake kuna nini. Kwa hiyo yeye anakubali ndugu yake atembee na miguu, Akitokea mtu mwingine akimsaidia aliwe tatizo. Kwa nini yeye kufanya kumsaidia mwanzo kama anampenda? Kwa lazima kuna vitu mvielewe, kuna shida ipo, lipo tatizo. Mimi nilichomwambia Hamisi, nifundishie hawa vijana wangu. Ibrahim alivyoonekana yuko na mimi alifukuzwa jimu, akaambiwa toka hapa, sitaki kukuona. Na akamwambia huyo mtu wako unayemtegemea. Ndio mimi chanzo cha kumchukua Ibrahim na kumsafirisha. Mtango alivyoonekana yuko karibu na mimi, sawa bwana, aliambiwa mbele ya Hamisi, aliambiwa hivi, huyo kijana hapa sitaki kumuona. Hamisi alimwambia hivi, Mtango, sikiliza, wewe ukitaka mazoezi hapa njoo kama kawaida. Mtango ndo aliamua kuondoka kuepusha shari, akamwambia mjomba, mimi nikikutaka wewe kuta shule ya Kombezi. Kwa hiyo msitetee vitu. Yaani hakuna, muulizeni yeye Hamisi kuna kitu gani kibaya nilichomwambia kuhusu ndugu yake. Hakuna. Na hii nimeamua kusema kwa sababu uongo ukiuacha unabadilika unakuwa ukweli. Ndio maana nimesema, lakini ningenyamaza. Lakini siwezi kunyamazia upumbavu. Kaeni chini mmwambie mtu ukweli kwamba hapa umekosea. Na hakuna vita visivyokwisha. We mtu anakaa anasema mimi kwenye hii nina kishimo, hichi kishimo kikijaa, afu mnakaa mnacheka. Nyinyi mnaona mambo ni mazuri. Kwa nini usimwambie hapo umekosea? Mwanadamu ukikosa mtu, mimi hapa ninaye mtu akishaambia jambo narudi nyuma. Ukikosa mtu akukwambia jambo ukarudi nyuma, wewe umefeli.
Huyo ni Zaumba, CEO wa Mafia Promotion, akizungumza hapo sakata hilo kwa kirefu. Bila shaka utakuwa umemsikiliza. Sasa mimi sitaki kuweka jambo lolote hapo, kuweka neno lolote sihitaji. Nataka nikuachie wewe nafasi msikilizaji, tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuachie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako, au wasiliana na sisi kupitia katika email ambayo unaiona pia katika skrini yako. Pia una nafasi ya kutusupport kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona pia katika skrini yako.